Na njugu ulianza kuuza lini? Juu leo ndo tumekuona ukichora watu.
Mimi ni mwanafunzi, nauzaje njugu?
Hakuna ashindwe.
Venye umesikia anashonanga viatu.
Unichunguze na Yesu ninakuomba.
We mrembo mzuri kama huu unashona viatu nini mbaya? Unaitwa nani?
Naitwa Scott.
Nasikia unafanya biashara.
Ah, hapana.
Unafanya nini?
Haufanyi biashara?
Mimi ni mwanafunzi.
Unasomea nini?
Nasoma walimu.
Walimu.
Eh.
Unasoma walimu alafu fundishe nani?
Wanafunzi, watoto wetu.
Oh.
Unataka ufunze junior secondary ama?
Ama secondary.
Ah, secondary.
Ah ah.
Eh, hata university pia iko sawa.
Una mpaka university?
Eh.
Ah.
Eh.
Oh, niko na swali hapa.
Sawa.
Eh.
Say Eldoret munasema city.
Hatuna muda tafadhali, nataka tutoe maoni.
Aha. Huwa mnapatana wapi?
Tunapatana tu home.
Wapi?
Home hapa tu home.
Na tunaweza msanitize tuone kama ni genuine ama kuna venye anakufanya.
Tupe namba yake.
Unaweza tupea namba tumcall then tujue kama anakuhunga ama anakucheza.
Si umesema ni wake? Ni wako? Uko sure ni wako?
Niko sure.
Uko sure?
Niko sure.
Uko sure? Wewe unaitwanga nani?
Akupe namba.
Naitwa Scott.
Scott. Anakujua kama?
Scott.
Aha.
Mpe Haya.
Tulia. Tuanzie hapa.
Sasa na niulize madam, hii biashara ya kuchora watu wakati ya Christmas ulianza lini?
Ah, hapana.
Unichunguze na Yesu ninakuomba unichunguze.
Hujawahi fanya biashara kama hiyo?
Sichori, hakuna, sijafanya biashara.
Na njugu ulianza kuuza lini? Juu leo ndo tumekuona ukichora watu.
Mimi ni mwanafunzi, nauzaje njugu shwari?
Na ushaikula mkombero?
Hapana.
Ushaikula mkombero?
Sijawahi.
Hata supu?
Ah, hata kidogo sijawahi. Hapana.
Hujawahi kunywa supu?
Sasa utaambiaje serikali support hii biashara yako
Mutura?
Biashara gani hiyo sasa?
Ya kusoma hii.
ya kuchora watoto na ku nini na kuuza njugu saa zingine mgombero, utaambiaje serikali?
Hapana, sisi sasa serikali sisi waambie kitu kwa sababu sifanye biashara.
Eh. Na ni challenges gani unapitia kwa hii biashara? Unajua pia
I don't know how to cook ugali. Mimi inaniumiza, inanichanganya sana.
Walai sijui hiyo sasa kwa sababu sifanyi kazi.
na ushaipata customer anakusumbua?
Nikidhani nasumbuanga but sijui.
Hakuna customer shai kukusumbua?
Hapana, sijui, hapana, sifanyi biashara mimi jameni.
Ni nini unafanyanga for the living?
Sijui nothing. Nategemea HELB loan ya serikali.
Na
Hakuna.
isipokuja wewe unafanyanga nini?
Oh,
Tunakona.
venye umesikia anashonanga viatu.
Hapana.
Sasa na viatu inakupeleka.
Haushoni viatu?
Jameni. Hapana, sishoni viatu.
Viatu inakupeleka aje?
Tumesikia
Guy.
Eh?
unauzanga njugu mgombero.
Nisikia wapi hapana. Na I don't
Alafu sasa hii unashona viatu.
Mm.
Viatu kuna challenges unapitia kwa viatu.
Mm. Alafu tena
nataka kushona viatu.
Sasa ile nasikia kifua inaniuma ile mbaya, ile deadly man.
We mrembo mzuri kama huu unashona viatu nini mbaya?
Nataka muniombee. I'm going through a lot of problems. Na ni mimi nilijiletea.
Ni talent ama?
Hapana, sifanyi kazi.
Ni kazi hakuna ama ni
Hapana, sifanyi kazi mimi. Guy.
Na nini imekuinspire mpaka ukaanza kushona viatu?
Sure.
Piga nduru. La wakati nilikuwa napiga nduru, hawasikii sauti.
Surely. Kai, kwani mnaona nakaa kushona viatu?
Eh?
Kwani mnaona nakaa kushona viatu?
unaambiaje watu wa ushago kwa hii biashara yako?
Kai.
Na mtu anaweza, kuna mtu pia unaweza motivate huku nje. Mtu kwa kazi biashara ya kushona viatu unaweza anza, mtu anaanza na pesa ngapi hivi?
Viatu sishoni lakini niko sure.
Anaweza anza na pesa ngapi?
Hata anaweza anza bure, si Customers, anapata.
Anaweza anza bure.
They are aggravated. They are irritated. They are very annoyed.
Anashona viatu.
Kwa hivyo uko na experience kwa hii biashara.
Hapana.
Na hii Yep.
Venye naonanga.
Na hii biashara umefanya kwa muda gani? Jua unasema ulianza hata bila capital mpaka sasa hii uko pahali na bado umesema utafungua kampuni yako. Hii wewe umefanya hii biashara muda gani na after miaka 5 unaona hii biashara itakufikisha wapi?
Na nimesikia pia unataka kufungua kampuni huko Saudia Mgombero.
Eh,
Hapana. Lakini nikipata pesa nitafungua hiyo kampuni ya Mgombero.
Sasa hii wacha ufocus tu na viatu.
Hapana.
Na njugu.
Hapana.
Eh?
Na mtu akikula njugu ana feel aje?
Nadhani na feeling poa. Lakini sijui.
Na pia tu
Lakini ushaipata customer umemuuzia njugu huko Tanzania na anarudisha?
What? Hapana.
One minute, one minute tu. Juu unafanya biashara mingi, niulize kwanza kwa hii biashara ya viatu, it's like ni msimu gani yenye huwa unasema hii naenda kuua, naenda kupata pesa mingi?
Pesa mingi.
Ni Januari, ni mwezi gani unapatanga domo kwa biashara ya kushona viatu?
Sifanyangi hiyo kazi lakini niko sure ni December.
December?
Eh, ni December, niko sure ni
Unasema Disemba huwa unapata pesa mingi sana. So sasa hii uko na pesa mbaya sana.
Hapana.
Eh?
Si, hapana.
Ah, okay, na mtu mwenye anataka kuanza hii biashara utaweza muadvise aje? Juu pia wewe umefanya miaka umesema miaka 3 mpaka saa hii.
Hii biashara iko tu poa, hata kama sijafanya but fanya naonanga iko very perfect.
Venye unasikia amefanya hii biashara sana.
You can do it
Iko poa, iko na faida. Watu waache kuogopa ati hii biashara ni mbaya. Biashara ni biashara poa, anashona viatu.
Hebu ambia watu kweli, waendelee kushona viatu.
Eh. So niulize, kuweka sole kwa viatu unaweza weka na pesa ngapi?
Sijui.
Unasikia venye amesema anaweka na 200 but anaanzianga 250.
Kwa hivyo mko na partner, mnafanya hii biashara wote.
But unasikia wanaanzianga 250, ukiwa ukibargain sana ndo unafika 200.
Oh, huwa kuna kubargain?
Eh, kuna kubageni.
Oh. Asanteni sana kuwa na sisi. Mimi naitwa Presenter Akala na tuko online media. Tuko tuna focus ya online media. Tuko.